Anaweza kuchukua mpira akaburuza watoto wawili, afu baada ya kishaburuza kuna nini? Yaani anaweza kufanya kazi kubwa lakini watu wanaweza kumpiga backup ukuti, timu iko kwenye mpira returning, watu wanatembea. Sio sawa. Inaonekana timu haiko fit sijui. Yaani sasa ile shida kuelewa ni nini?
Ni tarehe 15 na dirisha la usajili dogo limefunguliwa
Tafsiri
Yes.
rasmi. Unaona Fadlu wapi aongeze nguvu hasa?
Simba wanasajili ni viongozi. Ila Fadlu anasema tu matokeo.
Wewe si shabiki
Yes, lakini point kubwa sisi watu wengi sana hatuna, yani hatuna watu wengi. Yaani kuna sehemu za mashimo ambazo tunataka tuweke sawa. Sisi timu sio kama timu yetu mbovu. Sisi timu yetu haichezi tu vizuri. Yaani haichezi tu vizuri, haichezi kitimu. Hiyo hao utopolo ni wanafungwa kila siku. Sisi tunaona. Lakini timu inacheza vizuri. Yaani sio ubaya, sio kufungwa. Timu tu kucheza vizuri kwa maana nafasi zinakosekana. Lakini sisi hatutengenezi nafasi. Wewe angalia goli la kwanza tumefunga vipi? Goli la pili tumefunga vipi? Set pieces only na mpira kutenga.
kama hasa.
Arsenal anacheza pasi nyingi unazikuta watu wanatembea. Yaani timu ikisogea unakuta timu inasogea. Lakini sisi hapa Simba timu ikisogea wasogea watu wachache kwenda kupush timu. Watu wengine wote wanasimama wasubiri mpira unyang'anywe waje. Sio sawa.
Wewe kwa kiwango cha leo unatoa asilimia ngapi za Simba kuperform vizuri?
Hapa robo finali tunapita. Mimi nina wasiwasi uko mbele kuja kukutana na kina Zamalek, timu ambazo zimejipanga vizuri, utapata ugumu
Naweza kuaibika.
kabisa.
Heshima yako mama.
Inshallah.
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema.
Bwana, hongereni kwa ushindi.
Asante.
Ilikuwaje muundani leo?
Ndani tumepambana. Wale majamaa wamekamia mechi. Ehe, lakini tumepambana, wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana kwa tone mpaka la damu, tumepata ushindi.
Wewe ulikuwa hujakata tamaa kweli mpaka
Kata tamaa, tulikuwa sisi tunaomba madua. Ile watoto wetu wazidi kufanya vizuri.
Wewe ulikuwa unaomba dua?
Naomba dua masaa yote tushinde.
Ilikuwaje kwanza kwenye dua?
Dua kama dua. Si unaomba Mwenyezi Mungu tujalie nchi yetu, ardhi yetu, uwanja wetu, kwa Mkapa atoki mtu, Simba tushajiwekea.
Wewe umetokea wapi kabisa?
Mimi naitokea Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Salau ndio ndio.
Mbali. Umekuja kuifuata Simba.
Simba kuisupport. Yaani ile kupoteza kule kufungwa goli mbili sio shida. Shida kuja kupambana nyumbani. Hii mechi kila mtu anashinda kwake.
Na matokeo yamekuwa kama ambavyo mlikuwa
Tulivyohitaji, tushi 2-1 sio mbaya. Tunafurahi.
Unaweza kumwambia nini Kibu kwa kile ambacho amekifanya?
Yaani azidi kupambana mwanangu, yaani Mungu azidi kumpa nguvu. Apambane na wenzie watiane moyo, mechi inayofuata tuwafunge mapema.
Nani ambaye amekufurahisha leo ukiachana na Kibu?
Kibu amenifurahisha, Mkamala kanifurahisha. Yeye golikipa wangu kajitahidi, kapambana. Ndio.
Kwa hiyo mtafika hatua ya finali kweli?
Tutapiga, tusipige kwa nini? Tutapiga tukishafika robo, yani ukiona tumeingia robo finali, finali ile pale tushaiona.
Kirahisi Na mtani wenu?
Kirahisi tu. Mtani wetu yeye ndo kashapotea.
Kashapotea.
Yaani kashapotea mechi tatu, pointi moja, ana nini tena? Hata akishinda hapa zake za nyumbani haendi kokote.
Haendi popote.
Haendi kokote, kashapotea.
Unamwambia akate tamaa.
Yaani ubaya ubwela na udubu imara.
Mbona kama unakata tamaa mapema?
Wao udubu imara.
Wao wanaamini wana nafasi.
Wao hawana nafasi. Wana mechi mbili nyumbani, wakicheza hizo watakuwa na pointi 7. Wanaenda wapi? Haya wako hawana wako.
Wahamishia nguvu kwenye ligi sasa.
Haya wahamishie kwenye ligi. Ndio.
Na kwenye ligi mtakimbia.
Na kwenye ligi na sisi ndio hatukubali. Haya msimu tunachukua kombe. Kabisa.
Bwana we.
Ubaya ubwela.
Kwa msimu Kombe la Simba.
Tunachukua kombe. Lazima.
Maana una lolote labda la kuambia mashabiki wa Simba?
Washabiki wa Simba mimi nawaambia tuzidi kuwasupport wachezaji wetu.
Shukrani sana.
Asante.
Hongereni bwana kwa kile ambacho mmekifanya, hatimaye mmepata sare kwenye mchezo wa leo.
Tunajenga timu. Timu yetu sio mbovu. Vijana wadogo wamepambana. Mechi kama hizi hawajazizoea.
Mnajenga timu tena?
Ndio, Simba inajenga timu. Wewe hujui? Tuna wana miezi mingapi?
Ambayo ni tayari.
Bado. Nani aliyosema tayari? Kiongozi gani alikwambia timu tayari?
Wapo mashabiki wenzao ambao
Huyo shabiki, shabiki sio kiongozi. Na sio mtaalamu.
Lakini kwa namna ambavyo kwa performance
Anayejua mpira anajua Simba ndo anajenga timu. Sio kama wale wenzetu wale. Wale wana timu tayari na misimu mitatu. Lakini sasa hivi unashangaa wamebemendwa ndani ya mwezi mmoja wamekuwaje? Lakini si angalau tuna pointi 4. Wenzetu wana 1.
Umeridhishwa kwa hiyo na haya matokeo?
Nimeridhika, ndio timu yangu uwezo wao ulipofikia. Tuko kwenye dirisha la usajili, uongozi utaona na kocha atatoa mapendekezo yake, wataongeza wachezaji waweze kuisogeza Simba kwenye ndani yake.
Nini ambacho kimekufurahisha hii leo? Kwa sababu tumezungumza na baadhi ya mashabiki wenzio walikuwa wanasema kwamba leo mnakwenda kushinda, lakini imekuwa sio, na tumeona mmepata nafasi nyingi mmeshindwa kuzitumia.
Shabiki siku zote anapokuja kuangalia mechi huwa anakuja na matokeo yake, lakini kwenye mechi kila timu imejiandaa na kila kocha anaandaa timu yake kulingana na alivyowasoma wapinzani wake.
Mmepata nafasi nyingi mmeshindwa kuzitumia, shida nini?
Ndio inavyotokea ukiwa na wachezaji wasioweza kutumia kila nafasi, ndio matokeo yanakuwa hivyo. Ndio maana mpira dakika 90. Mwenzio anapata moja anatumia, wewe ukikosea unaanguka.
Kwa hivyo wewe umeridhika kabisa na matokeo?
Nimeridhika kwa uwezo wa timu yangu na umri wao vijana wao. Inabidi tutafute watu wenye uzoefu kidogo pale mbele wamalize mchezo.
Kwa hivyo kwa staili hiyo unaiona Simba yako ikienda kwenye hatua?
Bado tuna nafasi pointi 4. Tukitoka na pointi 4 hapo, bado tuna mechi mbili, tukishinda tunavuka. Tushavuka na pointi 7, 9, 7 tushavuka. Tayari huko. Tayari huko ndio Simba hiyo.
Simba hiyo.
Nimefurahi. Nimefurahi.
Ulikuwa umekata tamaa.
Nimefurahi sana. Tuna point 7 hizo.
Imekuwa sherehe kwenu.
Sherehe kwetu kwa umri wa vijana wetu hapo inazidi kuwa boost na dirisha linakuja hapo, akiingia Mpanzu na wengine watakao kuja, Simba tunafika mbali
Imekuwa dakika za jioni sana.
sana. Kwani wenzetu kule ilikuwaje?
Goli mbili, goli mbili, goli mbili.
Wenzetu kule ilikuwaje? Dakika za jioni na sisi za jioni, wametuambia kwenye magrupu tunaenda kuicheza mechi yenu. Hatuwezi kutukanwa mjini wakati nyie mnatamba. Kama walicheza na sisi tumecheza nyumbani vizuri.
Kwa staili mna pointi 6 sasa.
Ndio maana yake point 6.
Nzuri sana.
Tunaenda kutafuta moja tu ugenini. Wa mwisho akija hapa tunazaa naye, tunalia naye, tunamaliza, tunavuka.
Mmekwenda.
Sababu wapinzani ni hawa, tunarudiana. Hapa anayekuja yule alotufunga kwake tunalia naye hapa. Huyo Bravo yule kwa jinsi alivyo lazima tukakomae tutoe sare kwake asitufunge.
Mtaki kabisa.
Hatutaki. Simba huwa kwenye michuano hii ndio michuano yetu. Wale waliokuwa wanajikuza kwa sindano, si umeona? Sindano zimemulikwa na kamera tu, timu tumeiona.
Umeona?
Wewe timu gani inaogopa kamera vyumbani? Uliona wapi? Kamera Azamu kufunga kamera pale, Yanga imeshuka kiwango wiki moja. Uliona wapi? Wale walikuwa wanatumia vitu sivyo.
Bana, shukrani sana.
Asante. Cheza na sisi tumecheza nyumbani vizuri.
Kwa staili mna pointi 6 sasa.
Ndio maana yake point 6.
Nzuri sana.
Tunaenda kutafuta moja tu ugenini. Wa mwisho akija hapa tunazaa naye, tunalia naye, tunamaliza, tunavuka.
Mmekwenda.
Sababu wapinzani ni hawa, tunarudiana. Hapa anayekuja yule alotufunga kwake tunalia naye hapa. Huyo Bravo yule kwa jinsi alivyo lazima tukakomae tutoe sare kwake asitufunge.
Mtaki kabisa.
Hatutaki. Simba huwa kwenye michuano hii ndio michuano yetu. Wale waliokuwa wanajikuza kwa sindano, si umeona? Sindano zimemulikwa na kamera tu, timu tumeiona.
Umeona?
Wewe timu gani inaogopa kamera vyumbani? Uliona wapi? Kamera Azamu kufunga kamera pale, Yanga imeshuka kiwango wiki moja. Uliona wapi? Wale walikuwa wanatumia vitu sivyo.
Bana, shukrani sana.
Asante.